Kwa hiyo utamwacha ndani leo?
Ilegeze.
Leo permit imepatikana.
Asubuhi. Ni huri lao.
Atajua Kiswahili.
Mtazamaji wa PLTV, huyo ni Haruna Niyonzima Fadhili Hakizimana. Ukisikia ile baba mzazi baba, basi huyo hapo yuko na Engineer Hersi wakiwa wanapata mawili matatu. Kumbuka kwamba Haruna Niyonzima alicheza Yanga kuanzia mwaka 2011 mpaka 17. Baada ya hapo akaenda Simba ambapo alikaa kwa karibia misimu miwili hivi na kurudi Yanga msimu 2020 na 21 kabla ya kuondoka. Lakini utakumbuka kwamba Haruna Niyonzima alirejea Yanga tayari Engineer Hersi akiwa ni sehemu ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, na aliwahi kutoa ushuhuda kwamba yeye alipatwa na injinia na akakubali kwenda kucheza pale. Hapo wakiwa wanaendelea kupata mawili matatu, na utakumbuka Niyonzima, Engineer Hersi moja kati ya watu wanaowaheshimu zaidi katika masuala ama katika ulimwengu wa mpira wa miguu kama kiongozi, na utakuwa unaona hata maongezi yao yanaonekana ni ya watu ambao moja, walikumbukana sana kutokana na kutoonana kwa muda mrefu, lakini mbili, wanaheshimiana kila mmoja katika kazi yake. Haruna Niyonzima alipata nafasi leo ya kufanya mazoezi pia na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akipata nafasi ya kucheza na watu ambao pengine wamekuwa pia wakimshuhudia katika ubora wake.
Ah, naona watu wa kifurushi.
Hapa namaanisha kuna vijana kama kina Dennis Nkane, kina Kibwana Shomari, watu wote ambao walipata nafasi ya kumuona akicheza akiwa katika ubora wake. Bwana, mazungumzo amemaliza namna hiyo hapa wakiwa wanaondoka mara baada ya kuzungumza.